Marekani imeionya Korea Kaskazini juu ya ongezeko la hivi punde la mvutano katika peninsula ya Korea. Hata hivyo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea DPRK iliweka vitengo vya silaha kwenye mpaka katika hali ya tahadhari baada ya kuishutumu Korea Kusini kwa kurusha ndege zisizokuwa na rubani juu ya Pyongyang ili kusambaza vipeperushi vya kupinga Kaskazini na kuita uchochezi wa kijeshi na ukiukaji wa mamlaka yake. Hata hivyo, kinachoendelea wakati huu ni Korea Kaskazini kuharibu maeneo ya barabara kuelekea Korea ya Kusini. Mabadilishano ya hivi punde ya maneno makali kati ya Pyongyang na Seoul ni matokeo ya chokozi nyingine inayoungwa mkono na Marekani inayolenga kuzidisha mvutano kwenye peninsula ya Korea. Hii ni kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kijiografia na mwanamaji wa zamani wa Marekani Brian Baletic akiambia Sputnik. Pia ni hali ya kudumisha uhalali wa kuwepo kwa jeshi la Marekani kwa muda mrefu kwenye peninsula, sio tu kutishia amani huko, lakini pia kuruhusu jeshi la Marekani kuendelea kutishia China iliyo karibu, alisema. Korea Kaskazini iliweka jeshi lake, lakini tatizo la kufyatua risasi, ikiwa na mpango pia wa kufyatua risasi baada ya ndege zisizokuwa na rubani za Korea Kusini kuruka juu ya mji wake na kumfanya mkurugenzi wa usalama wa kitaifa wa Korea Kusini Shin Won-sik kuonya kuwa itakuwa kujiua kwa Korea ya Kusini kuanzisha vita. Wafanyakazi wakuu wa Korea Kaskazini wameamuru vitengo vya risasi kwenye mpaka viwe katika tahadhari kubwa, wakati ambapo wakielekeza pia juu ya uharibifu wa barabara za kuelekea Korea ya Kusini. Wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini imesema kwamba Korea Kusini ilirusha ndege zisizokuwa na rubani juu ya Pyongyang mara tatu na kusambaza vipeperushi tangu wiki iliyopita. Ndege hizo zisizokuwa na rubani zinadaiwa kuangusha propaganda katika mji mkuu wa Korea Kaskazini na mwendelezo wa mradi unaofadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani unaoitwa Thumb Drives for Freedom, unaoendeshwa na Wakfu wa Haki za Binadamu wenye makao yake makuu New York. Mapema mwaka huu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani yenyewe ilieleza kuunga mkono juhudi za kueneza propaganda kwa kutumia puto katika eneo la Korea Kaskazini. Marekani wakati huu inatoa vitisho kwa Korea Kaskazini ikieleza kwamba inachokifanya ni kusababisha mvutano mkubwa zaidi na hatimaye vita kati yake na Korea Kusini. Hata hivyo, Marekani imekuwa ikiunga mkono upande wa Korea Kusini tangu wakati wa mizozo hii ilipokuwa imeanza. Matumizi ya ndege zisizokuwa na rubani ambazo zina masafa marefu na zinazoweza kutoa propaganda kwa usahihi zaidi itakuwa hatua inayofuata ya kimantiki katika kampeni hii ya uasi inayoungwa mkono na serikali ya Marekani. Mvutano unaoongezeka unaonyesha jinsi gani Marekani inaendesha baadhi ya mivutano hatari zaidi na mizozo inayoweza kutokea duniani, sio tu nchini Ukraine na Mashariki ya Kati, lakini pia katika eneo la Asia ya Mashariki, lakini ikiwa ni pamoja na katika peninsula ya Korea. Marekani imeweka wazi kwamba itaingilia kati mzozo huo ikiwa Korea Kaskazini itaamua kurusha risasi zake hadi upande wa kusini. Mtazamaji, naona nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.